Angalia Al Kheri Online TV.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima wa afya njema na kutuwezesha kufika siku ya leo. Aidha, nitumie fursa hii kumpongeza Bi Alia Masudi maarufu kama Abla Aliyah ambaye ni mtunzi na mwimbaji wa kasda anaishi nchini Uingereza kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na taasisi ya JAI idara ya wanawake na watoto kwa lengo la kukusanya fedha na kurudisha katika jamii ya watu wenye uhitaji. Hongera sana mdogo wangu kwa uwezo Mungu alokupa na imani uliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka, akuzidishie kila la heri, uzima wa afya na nguvu uweze kuwasaidia Watanzania. Kwa dhati ya moyo wangu niwapongeze kwa dhati hatua hii, kwani mnachofanya ni kutoa sadaka njema, nanyi mtapokea thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu wageni waalikwa, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini na kutambua mchango unaotolewa na taasisi za dini kwa lengo la kudumisha amani, kuimarisha umoja wa kitaifa pamoja na kutoa huduma katika jamii kwa lengo la kuboresha maisha ya mtu mmoja na taifa kwa jumla. Kwa kutambua umuhimu wa taasisi hizi, serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wizara za kisekta, taasisi na mamlaka za umma, tunaendelea kushirikiana na viongozi wa taasisi za dini katika kuandaa bajeti na kutekeleza afua zinazolenga kuimarisha ustawi wa maendeleo ya jamii nchini. Hivyo nitumie fursa hii kuipongeza taasisi ya JAI kwa kazi zinazozifanya ikiwa ni pamoja na kutoa misaada ya kibinadamu kwa wagonjwa wanaopatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Aidha, ninatambua baadhi ya huduma mnazozitoa ni pamoja na huduma ya chakula kwa wagonjwa wa hospitali, huduma za msaada wa kisaikolojia ya kijamii, kushiriki kujitolea damu katika kampeni mbalimbali, kulipia gharama za matibabu na nauli kwa wagonjwa walioshindwa kujiharamia, kuwahudumia watoto njiti katika baadhi ya hospitali, hasa watoto wanaopoteza wazazi wao au waliotelekezwa na wazazi wao au familia, pamoja na kuandaa kampeni ya usafi wa mazingira. Hongereni sana. Niendelee kuipongeza taasisi ya JAI kwa maono yake thabiti yanayoakisi sera, sheria, kanuni na miongozo inayotolewa serikalini kwa ajili ya kutoa huduma kwa mtu mmoja na makundi mbalimbali ya kijamii. Ndugu wageni waalikwa, ninatambua kuwa hivi sasa taasisi ya JAI kupitia idara ya wanawake na watoto ipo katika mchakato wa kununua nyumba jijini Dar es Salaam inayokadiriwa kuwa na shilingi yenye thamani ya shilingi milioni 300 ambayo itakuwa ikitoa kituo maalum cha kuratibu utoaji huduma na mahitaji kwa watu wenye uhitaji, hasa walio katika hospitali za mikoa Dar es Salaam, hususan hospitali ya taifa Muhimbili na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Aidha, natambua kuwa nyumba hiyo itatumika pia kama kituo cha huduma na malazi na makazi ya muda mfupi kwa wagonjwa na watoa huduma wanaotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam ambao wameshindwa kumudu gharama za matibabu na malazi. Hongereni sana kwa hatua hiyo mnayotarajia kuichukua. Lakini naamini mshaanza kazi hii, maana tumemuona dada yetu hapa ambaye anasema yeye alitoka Bukoba, alikuwa na matatizo hayo hayo, lakini kwa upendo wa taasisi hii ya JAI ikamfariji, na leo yuko hapa, tuko naye, tunasherehekea pamoja na tunafungua pamoja taasisi hii kwa ajili ya kuendeleza huduma hizi kwa jamii ya nchi yetu wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, ninatambua uwepo wetu hapa umejielekeza katika kuweka mikakati ya pamoja na kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na taasisi ya JAI. Idara ya wanawake ya watoto ambayo imeshiriki na dada yetu ABLAALLYAH ili tuweze kufanya harambee itakayowezesha taasisi hii kupata fedha na mahitaji mengine muhimu kwa lengo la kuiwezesha na kutekeleza majukumu yake kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuzindua rasmi kampeni ya idara ya wanawake na watoto ya upatikanaji wa nyumba jijini Dar es Salaam. Hivyo basi, niwaombe wadau wote mlioshiriki na ambao hamjashiriki hafla hii kuwa tayari kushiriki harambee hii kwa kutoa vitu na fedha taslim au kuweka ahadi zitakazowezesha taasisi kuendeleza majukumu yake kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kufanikisha ununuzi wa nyumba hiyo itakayotumika kama ofisi ya uratibu na huduma za kituo hicho cha huduma ya malazi ya muda mfupi kwa watu wenye uhitaji. Ninapenda kuhitimisha hotuba yangu kutoa msisitizo katika mambo yafuatayo ambayo ni sehemu ya fursa zinazotolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yenyewe kama yafuatayo. Moja, ni wasihi wanawake vijana, watu wenye ulemavu pamoja na kina baba wa mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi kufikia halmashauri za wilaya, yani hapa kufika halmashauri za wilaya hususan katika ofisi ya maendeleo ya jamii, ili mpate utaratibu wa kujiandikisha na kujisajili kwa lengo la kupata vitambulisho vya kidijitali vya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani machinga, ambayo ndio dhamana pekee ya kupata mkopo wa wafanyabiashara wadogo. Aidha, katika bajeti ya wizara yetu ya mwaka 2024-2025, Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 10.5 kwa ajili yenu, hivyo jitokezeni muitumie fursa hii. Tunatambua kina mama ndio wanaoshughulika katika jamii na kina mama ndio wanaohangaika kwa sababu ya watoto. Mama akiamka anatafuta mtoto wake amekula nini, anavaa nini. Na hili Mheshimiwa Rais ameliona, ndio akaelekeza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, akatoa fedha hizi kwa ajili ya kuwapa mikopo wafanyabiashara ndogo ndogo ili waweze kujiinua kiuchumi na kujiendeleza katika familia zao. Kwa hivyo tutumie fursa hizi, twende katika halmashauri kama alivyoelekeza hapa, ili muonane na maafisa maendeleo ya jamii, watakupeni maelekezo hayo ili muweze kuzitumia fursa hii na kuvipata pesa hizi kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi, na hii itatusaidia kuondokana na ukatili ambao umeenea katika nchi yetu au umeenea katika jamii zetu, ili tuweze kuwa salama. Mbili, ni wasihi wanawake wote kujiunga na jukwaa la uwezeshaji wanawake Kiuchumi linalopatikana kuanzia ngazi ya msingi, yani vijijini, wilaya, mkoa hadi taifa. Hii ni jukwaa linaloleta wanawake pamoja kwa ajili ya kujadili fursa mbalimbali zilizopo, jinsi ya kufikia na kuweka mipango ya kutatua changamoto zinazokwamisha kujiinua kiuchumi. Tunatambua rais wetu ni mwanamke, na mwezi wa tatu tuna miaka 30 ya Beijing. Miaka 30 ya Beijing tunaenda kuelezea mafanikio yaliyopatikana hasa kwa wanawake katika nchi yetu. Lakini kama kuna changamoto pia tunataka tuzielezee. Sasa katika haya majukwaa ambayo yameundwa na yamezinduliwa rasmi kama wiki mbili nyuma hivi, tunatakiwa tujiunge katika majukwaa hayo kueleza changamoto, lakini mbali ya kueleza, mbali ya changamoto, kueleza mafanikio au malengo, ili jukwaa hili liweze kuimarika na kulifanyia kazi kama ndoto yake mwenyewe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona kwamba wanawake wana sehemu ya kutatua changamoto zao, lakini wana sehemu ya kueleza malengo yao ili yaweze kufanyiwa kazi na jamii ikawa salama. La tatu, ninawasihi wananchi wote hususan wanawake kuzingatia matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kuimarisha afya zetu, kuokoa muda wa kulinda rasilimali zetu. Aidha, kufanya hivyo kutakuwa tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye kinara wa Afrika wa kuhamasisha matumizi ya nishati ya kupikia na mbeba maono ya kuhakikisha dunia inakuwa mahali salama kuishi kizazi cha sasa na cha baadaye. Mwisho, naomba nimalizie kwa kuzungumza suala la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Ni imani yangu kuwa sote tunatambua kuwa serikali imeweka mifumo mbalimbali ya kisheria kwa lengo la kusimamia haki, utu na kuleta usawa wa kijamii. Pamoja na jitihada hizo zinazofanyika, bado kumekuwa na vitendo vya ukatili vya jinsia kama vile ubakaji, kulawiti, vipigo pamoja na mimba za utotoni zinazoendelea kuwa ni tatizo katika jamii zetu. Aidha, nitambua kuwa moja ya visababishi vya ongezeko la vitendo vya ukatili ni ushiriki wa wazazi na walezi katika shughuli zetu za uzalishaji mali. Pamoja na haya, napenda kuwakumbusha wazazi wenzangu kwamba walezi kuwa na jukumu la malezi na matunzo ya watoto na familia kwa ujumla ni jukumu la msingi na tunapaswa kulitekeleza. Majukumu ya malezi na makuzi ni ya baba na mama. Malezi yanatakiwa tuanze nayo majumbani. Tunapompeleka mtoto katika shule kule tunakuwa tunasaidiwa. Kwa hivyo niwaombe kina mama wenzangu, tuwe na muda wa kukaa na watoto wetu, kuwaelekeza malezi na makuzi, lakini kuwaelekeza yale mabadiliko ya tabia ambayo nchi yetu imeikumba. Mtoto anatakiwa ajitambue, ajielewe, na pale anapoona changamoto ya vitendo vya ukatili, basi nani amwendee ili amweleze mzazi aweze kumfata yule mtu ambaye anataka kumharibu mtoto yule, ili hatua za kisheria zichukuliwe. Nashukuru sana, sasa tunashirikiana vizuri na Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Sheria na Katiba kuhakikisha Mtu yoyote ambayo anaonesha dalili ya vitendo vya ukatili au kumdhuru mtu, basi hatua zinachukuliwa kwa haraka. Na hii na imekuja kwamba tunatoa elimu. Wizara ya Ustawi wa Jamii, Idara ya Ustawi wa Jamii inatoa elimu sana kuhakikisha mwananchi anaweza kujielewa. Tuna madawati sehemu mbalimbali ambayo ukenda utapewa taratibu na utafanikiwa ili kuondokana na vitendo vya ukatili. Kwa hivyo tushirikiane vizuri, na nyinyi mkiondoka hapa mwe mabalozi wazuri kuhakikisha mnawapa elimu ambao wale hawajajaliwa kuja hapa kuona kwamba wanapopata changamoto kama hizo wapi waende. Na tunatakiwa tuwe wawazi ili kuhakikisha vitendo hivi vinakwisha kabisa na vinakomeshwa. Maana tukiwa wawazi ndipo wale ambao wana dalili zile za kufanya usaliti kwa watoto wetu au kwa wanawake, basi ndio tutapata sheria zile zitachukuliwa kwa haraka na yule mtuhumiwa kuweza kufanyiwa kazi yake iliyokusudiwa kisheria, kimiongozo, ili wananchi wakawa salama katika miji yao na katika mitaa yao. Kipekee nikemee swala hili la kumaliza mambo haya katika ngazi ya familia. Badala yake toeni taarifa kwenye mamlaka husika kushirikiana na vyombo vya dola na taasisi za kisheria pale inapohitajika, ili sheria ichukue mkondo wake. Katika risala yenu mmetoa changamoto mbalimbali ambazo mnahitajika msaidiwe ili taasisi hii iweze kuimarika. Mliniambia kwamba mna ukosefu wa ofisi, ambapo leo hapa tulikuwa tuna harambee ya kuchangia jambo hilo, lakini niwaombe kina mama wenzangu Waislamu, Ukti Mariam pale amesema tunapotokewa na michango kama hii, basi tujitolee, tena tujitolee kwa nguvu. Waislamu tunaambiwa sana hatupendi kutoa michango, lakini wenzetu kitu hichi cha mchango wanakuwa mahodari sana, na ndio maana mambo yao yanakwenda haraka. Kwa hivyo na sisi jambo hili likitokea, kuna mtu kajitolea kuhamasisha jambo kama hili, basi ujue ameshaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tuweze kumsapoti jambo hili kuweza kufanikiwa kuondokana na adha hii ambayo imetukumba katika jamii yetu. Tunajua watu wanatoka sehemu mbalimbali katika hospitali zetu, wanakuwa kama alivyosema dada yetu hapa ambaye ametoka Bukoba, alipewa wiki 2 asubiri siku yake, lakini kutokana na umuhimu wa mambo haya au taasisi hii kuona jambo hili kwamba ni muhimu kwa wananchi, taasisi hii ikajitolea kumsaidia dada huyu hadi leo amefanikiwa vizuri sana. Kwa hivyo tusikimbie michango, tukiona harambee kama hizi basi tushirikiane. Mimi kwa upande wangu pia tuliambiwa kuna mgogoro wa mipaka Iringa. Swala hili nitalichukua, lakini nitamuomba katibu anayeshughulika na taasisi hii tukutane pamoja, hata kuja ofisini kwangu kule tulizungumze swala hili ili tuweze kulifanikisha. Lakini taasisi hii katika risala yenu mmeeleza kwamba mmejiunga, mmesajiliwa na jeshi la Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Maendeleo ya Jamii pia tunasajili taasisi kama hizi ili na nyinyi tuweze kukutambueni kule na kuombeni mje mjisajili, kwa sababu kule kunatokea watu wengi ambao wanatoa misaada kama hii. Tunaweza kukuunganisheni na taasisi yenu hii ikakua. Kwa hivyo na kuombeni muje wizarani kwetu ili tuzungumze kwa kina Na tuweze kukutanisheni na makurugenzi au kamishna wote wa jamii. Wana wadau wengi sana, wanaweza kukutanisheni nanyi ili mkafanikisha jambo hili tena kwa haraka sana. Karibuni sana, milango iko wazi. Wizara ile imeundwa na Mheshimiwa Rais.
Takbir!
Allahu Akbar. Imeundwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuondoa changamoto za wanawake na watoto. Kwa hivyo wizara yenu milango iko wazi. Karibuni wakati wa Mheshimiwa Ukti Mariam na katibu wakitaka kuja tutawasiliana ili tuweze kukutana na kuyapanga mambo haya kuwasaidia Waislamu wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali za kimaisha.
Unaangalia Al Kheri Online TV.